87.5 Kili FM.
Klabu ya Young Africans ipo hatua za mwisho kabisa za kumalizana na kiungo wa Uganda, jamaa anaitwa kwa jina la Khalid Aucho. Pengine tuweze kuona mambo atakuwa yako namna gani.
Eh,
Jamaa anatokea kwenye klabu ile ya El Masaka Egypt, na jamaa unaambiwa tayari yuko jijini Dar es Salaam.
Egypt. Niliona picha zake jana usiku akianza kuingia ingia, nikasema aho, mara kama alisema jamaa anaibukia Msimbazi, vipi tena?
Yes. Yeah.
Yale maswali ya Peter Banda ya ndio yamerejea tena ama vipi?
Yeah. Kikubwa zaidi tuweze kuvuta subira na kuweza kuona kwamba mambo yatakuwa yako namna gani hapo, lakini pia mchana pia jamaa walioondoka na huzuni, walikuwa wako na huzuni mchana baada ya kuondoka kwa Lionel Messi kwa siku ya jana, wazee wa Katalunya pale, lakini usiku wakafuta machozi yao kwa CR7, mnyama Cristiano Ronaldo, pale waliweza kuyafuta machozi yao, walifuta.
Mm. Mm. Mara baada ya kutandikwa mabao matatu.
Yes, walienda kufuta machozi baada ya kuweza kumtandika Cristiano Ronaldo matatu.
Mm. Hakika.
FC Barcelona jana waliweza kuibuka na ushindi wa magoli matatu dhidi ya Juventus Turini, kibibi kizee cha Turini.
Mm.
Shughuli ilikuwa ni pevu shekhe, asikwambie mtu.
Sana sana. Hakika.
Lakini wakati huo huo pia timu ya wanawake pia FC Barcelona na yenyewe pia ikaibuka na ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya Juventus pia Turini, kibibi kizee kwa timu zote.
Eh. Kwa hiyo wanaume kwa wanaume, wanaume wa Juve wakapigwa matatu. Wanawake wa Juve wa Barcelona wakasema sisi hatupigi mtu matatu, tuna wadabo.
Yes, tuna adabu.
Hatari sana.
Lakini kubwa zaidi jana pia Depay naye pia alifunga, ambapo amekuwa kwenye wastani mzuri kwenye kuscore na kwenye kuweza pia kuassist, ambapo jana tuliona pia kiassist na akiweza kuscore kwenye mchezo dhidi ya Juventus, lakini katika mchezo wake ya kirafiki mchezo wa nne ulikuwa kwa siku ya jana na ameweza kuscore magoli matatu, assist moja, wastani mzuri, mechi 4 magoli matatu, assist moja.
Mm. Kwa assist na assist moja. Hatari sana. Yes. Assist moja. Maana yake amehusika kwenye mabao manne katika mechi nne.
Okay.
Wastani wa kuhusika kila bao moja katika mechi moja.
Jana tulishuhudia pia Arsenal wakichezea kichapo dhidi ya Tottenham Hotspur.
Mm.
Tukashuhudia pia Atletico de Madrid pia kwenye mchezo wa kirafiki akifungwa 2-1 dhidi ya Feyenoord. Tukashuhudia pia Liverpool wakilazimishana sare na Atletico Bilbao kutokea kule Hispania. Real de Madrid pia na wenyewe pia wakilazimishwa sare dhidi ya AC Milani. Inter Milani wakibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Parma. Jana michezo ya kirafiki ilikuwa iko namna hiyo, lakini wengi furaha zao zilikuwa pale Katalunya usiku, japo mchana walikuwa wako na huzuni.
Mm. Yes, kwa Catalonia, yes. Mm.
Kule Syria, kule ligi wani kule Ufaransa tukashuhudia pia Rennes na Lens ambapo ligi imeshaanza pale.
Yeah.
Tukashuhudia sare ya bao 1-1, Bordeaux akichezea kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Clermont Foot ambao klabu ilikuwa imepanda kunako ligi kuu ya Ufaransa.
Mm.
Nice wakilazimishwa sare dhidi ya Rennes 0-0. Strasbourg pia wakichezea kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Angers. Strasbourg ni moja kati ya timu ambayo pia iliweza kupanda kwa msimu huu. Metz sare ya mabao 3-3 dhidi ya Lille. Montpellier pia wakichezea kichapo cha mabao 3-2 dhidi ya Marseille. Bana, shughuli ilikuwa iko namna hiyo. Tuende kwenye riadha.
Mm.
Kwenye riadha jana, mwanariadha maarufu kutokea nchini Kenya Eliud pia Kipchoge ameshinda pia medali ya dhahabu katika michezo ya Olimpiki huko Japan, Tokyo. Hii ni mara ya pili mfululizo kwa mwanariadha huyo pia kuweza kushinda medali ya dhahabu katika mashindano ya marathoni ya Olimpiki. Mara ya pili mfululizo mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 36 aliyetambuliwa pia kama mkimbiaji bora pia zaidi alivuka pia mstari dakika 1 na sekunde ya 20 mbele ya Abdi Nageeye wa Uholanzi. Katika mbio pia za kuwania taji la shaba, mwanariadha wa Ubelgiji pia Bashir Abdi alimpiku pia Mkenya Lawrence Cherono.
Na Kenya wana jumla ya medali 5, medali 10 mpaka sasa hivi. Dhahabu 4, shaba 4 na fedha 2, 10.
Yes.
Tanzania vipi?
Tanzania bana, Tanzania bana.
Tanzania vipi kaka? Usindikizaji unaendelea.
Bado tunazidi kusindikiza huko Olympic Tokyo.
Lakini anayeongoza mpaka sasa ni Marekani. Ana dhahabu 39, ana shaba 41, lakini ana fedha 35. Nazungumzia medali jumla ana medali 113. China anafuata hapo. Dhahabu 38, shaba 32, fedha 18, jumla ni 88. Kwenye ile top 3 anafuata Japan, shaba 27, dhahabu 27, shaba 14, Dhahabu 13. Jumla ni 58.
Watu wana rekodi zao huko shekhe. Kwa sisi bado hatuna.
Sisi bado hatuna hata moja.
Labda tumpeleke Tuisila Kisinda, naye ni pia ni Mkongo.
Labda ni Mkongomani, sio wa Tanzania shekhe.
Tumuhamishe kwenye riadha.
Hakika.
Okay. Bwana, klabu ya Inter Milan pia ipo kwenye mazungumzo na AC Roma kwa ajili pia ya kunasa saini ya mshambuliaji Edin Dzeko pia kama mshambuliaji wao mpya. Makubaliano binafsi yamesha fikiwa pia kwa mkataba wa miaka 2, yani makubaliano binafsi, yani nje na timu kwa timu.
Na timu.
Yes.
Yeye na timu.
Yeye na timu. Kwa tayari wameshakubaliana.
Haina shida.
Kwa kinachosubiriwa ni kwamba Inter Milan sasa wakae na AC Roma waweze kufanya biashara na tuweze kuona pengine kama Dzeko atatoka pale AC Roma na kutimkia kule Inter Milan, jambo pia la kuweza kuvuta subira. Bana, wakati wetu umetutupa mkono.
Hakika. Vipi Lukaku amesaini?
Lukaku bado kaka.
Bado.
Yeah.
Vipi una taarifa ya siku ya mwananchi kwamba yaja?
Ni tarehe ngapi hiyo kaka?
Jana nimepita katika Instagram ya mhamasishaji wa Yanga Antonio Rugas, amesema kwamba siku ya mwananchi yaja, wakati leo Simba wao wameingia kambini rasmi. Sasa kinachofuata kituo ni Morocco.
Yes. Morocco.
Tutakutana hapa saa 1.
Watu wanapanda safari saa 1 tutazungumza mengi.
Yes. Tutakuwepo, lakini vile vile katika Kili Drive saa 11 nitakuwepo hapa kwa ajili ya update. Kwa hiyo hapana shaka.
Hapana shaka yote.
Tunashukuru.
Usajili kaka. Watu wanatakiwa wasajili mashine ya kazi.
Tunashukuru. Hakika.
Sababu hatutaki.
Hatutaki kujua.
Visingizio hatutaki.
Hatutaki kujua. Sasa sisi tunashukuru kwa huduma yako.
Tunachotaka tuone ladha mpira. Okay.
87.5 Kili FM.
Present.